Hey, habari, ni wakati mwingine tena kama ilivyokuwa kawaida yetu, tunamshukuru Mungu. Leo tutakwenda kuzungumzia kuhusiana na multimeter. Kimsingi hapa tutakwenda kuangalia jinsi gani ya kuweza kutumia multimeter. Je, kama labda una kipimo unataka kupima maybe circuit au components kwa kutumia multimeter, je, utaweza kuitumia? Kwa hiyo hapa tutakwenda kuangalia namna gani ya kuweza kutumia multimeter. Lakini before tujaenda kuangalia namna gani ya kuweza kutumia multimeter, kuna baadhi ya vitu ambavyo kama fundi inakubidi uvifahamu. Tutakwenda kuangalia nini kwanza maana ya multimeter. Tukishajua multimeter ni nini, tutakwenda kuangalia parts of multimeter. Tukishazijua zile parts of multimeter, hapo sasa ndio tutakwenda kuangalia how to use a multimeter. Kwa hiyo nakusihi uweze kuendelea kuwa pamoja na mimi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi ili tuweze kujifunza kwa pamoja. Twende tukaangalie multimeter. Nini maana ya multimeter? Multimeter. Hii multimeter ni mita inayopima electrical quantities mbili au zaidi ya mbili kwa kutumia mita moja. Hiyo ndio tunaita nini? Multimeter. Kwa hiyo kifaa chochote cha umeme kinachopima electrical quantities mbili au zaidi ya mbili kwa kutumia kifaa kimoja, hiyo ndio tunaita nini? Multimeter. Na multimeter hii inafanya kazi nyingi kama single task meter, kama vile voltameter, ammeter, ohmmeter, thermometer, capacitance meter, frequency meter na kadhalika. Kwa hiyo nini maana yake? Kwamba multimeter sometimes ina act kama single task meter. Kwa mfano labda unataka kupima voltage, kwa hiyo yenyewe ina act kama voltameter. Labda unataka kupima current, ina act kama ammeter. Unataka kupima frequency, ina act kama frequency meter. Unataka kupima temperature, ina act kama thermometer. Kwa hiyo umeona hapo? Kwa maana yake nini? Maana yake ni kwamba multimeter inafanya kazi zaidi ya mbili au mbili. Hiyo ndio nini? Multimeter. Kwa hiyo kifaa chochote cha umeme kinachopima electrical quantities mbili au zaidi ya mbili, hiyo tunaita nini? Multimeter. Maybe ni meter inafanya kazi ya kupima voltage na current. Hiyo ni multimeter. Labda ni mita inafanya kazi ya kupima voltage, current, temperature, frequency, umeona, na kadhalika. Hiyo pia ni nini? Ni multimeter. Lakini kama ni kifaa cha umeme au mita inayopima labda voltage tu, hiyo sio mita, hiyo sio multimeter. Hiyo tunaita single task meter. Umeona? Kwa hiyo hiyo ndio definition kamili ya multimeter. Multimeter zimegawanyika mara mbili. Kwa hapo ukienda kuangalia types of multimeter. Types of multimeter. Multimeter ziko mbili. Ya kwanza ni analog multimeter. Ya pili ni digital multimeter. Kwa hiyo aina za multimeter ziko mbili, kuna analog multimeter na digital multimeter. Kwa hiyo kimsingi tutakwenda kuzungumzia kuhusiana na digital multimeter. Analog tutaachana nayo kwa sababu kulingana na teknolojia ya kiufundi ya matumizi ya mita sasa hivi most of electricians wanatumia sana digital multimeter. Kwa hiyo ningependa Twende tukazungumzie na kwenda kujifunza kuhusiana na digital multimeter. Kwa hiyo tutadili na digital multimeter. Digital multimeter. Hii digital multimeter na yenyewe inapima, ni mita, inapima electrical quantities mbili au zaidi ya mbili, lakini katika mfumo wa digits na symbol. Kwa hiyo hii ni aina ya mita ambayo nayo pia inapima electrical quantities mbili au zaidi ya mbili, lakini katika mfumo wa digits na symbol. Kwa hiyo aina ya mita ambayo measured value zake baada ya kupima ina display katika mfumo wa digits na symbol, hiyo tunaita digital multimeter. Kwa mfano ukiangalia mita yetu hii hapa. Hii mita yetu ni inaitwa Measuretech kama jinsi unavyoiona Measuretech MT 1882 IV. Hiyo ndo brand name yake. Kwa hiyo hii ni digital multimeter. Kwa hiyo sasa maybe labda unapima, ukipima zile measured values zinakuja kudisplay hapa kwenye screen katika mfumo wa digits na symbol. Kwa mfano ukiiwasha hii, unaona hapo, unachokiona hapo, hizi ndo digits zina display hapo. Alafu kuna symbol hapo, ukiangalia hapa hii ni mill voltage, alafu hapa kuna DC, umeona. Ukiangalia huku kuna auto ranging, alafu kuna Apple, hii ipo katika mfumo wa mode of operations. Umeona paka hapo. Kwa hiyo aina ya mita kama hii inakuwa na display digits na symbol. Umeona? Hiyo ndo tunaita digital multimeter. Baada ya kujua nini maana ya digital multimeter, hebu twende tukaangalie parts of digital multimeter. Parts of digital multimeter. Hizi digital multimeter zinatofautiana parts kulingana na model pia na brands ya mita. Na maana nini? Namaanisha nini? Namaanisha kwamba kuna baadhi ya parts zinaweza zikawepo kwenye digital multimeter hii, lakini ukienda kwenye digital multimeter nyingine, kwa mfano hii ni ya kwetu ni Measuretech, labda ukaenda kwenye Fluke meter, kuna mita zinaitwa Fluke meter, kwa unajikuta zile parts zilizopo kule na zilizopo hapa zinakuwa zinafanyaje, zinatofautiana. Kwa hiyo parts of digital multimeter zinatofautiana kulingana na model pia na brands ya nini, ya mita. Lakini hapa tutakachokwenda kuangalia ni zile common. Hapa tutaangalia common parts.
Of digital common parts of digital multimeter. Umeona? Kwa hiyo tunakwenda kuangalia zile common. Yani inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba kuna baadhi ya parts ambazo ni common kila mita ya digital. Umeona? Hizo parts lazima ziwepo. Kwa hiyo kimsingi hizo ni kama basic parts za digital multimeter ambapo kila mtu anatakiwa afanyaje azifahamu. Kwa hiyo utakapokuwa umeshika mita yoyote ya digital, ukizifahamu hizo common parts za digital multimeter, kwako itakuwa ni rahisi ya kuweza kuitumia mita hiyo kwa ajili ya kuweza kupima measurement mbalimbali. Kwa hiyo hapa tutakwenda kuangalia hizo parts za digital multimeter ambazo ni common, umeona, common parts ambazo kimsingi ziko nne. Parts of digital multimeter ziko nne. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia parts moja baada ya nyingine. Tuanze na parts namba 1. Hii inaitwa ni display. Display screen. Hii ni display screen. Display screen hii hapa ni sehemu ya multimeter ambayo inatumika kuonyesha zile measured value katika mfumo wa digits and symbol, kwamba ile sehemu ya mita inayoonyesha vipimo baada ya kupima circuit yako au component yako, umeona, katika mfumo wa digit and symbol, hiyo ndio tunaita nini? Display screen. Kwa mfano hii hapa, kwa mfano ukiwasha, labda watakuweka hata katika AC voltage, ukiwasha hapo kuna utaona hapa, labda tuweke hapo kwenye DC, umeona hapo. Kwa hiyo unaona hapa hichi, hii ndio inaitwa display nini screen. Kwa hiyo inakuwa inaonyesha value, umeona, katika mfumo wa digits and symbol. Symbol ndio kuna hizo mil voltage, kuna DC, kuna auto, kuna nini, mshana pale paka hapo. Kwa hiyo hichi kinachoonyesha zile measured value, vile vipimo vyako ulivyopima, ile sehemu inayoonyesha ndio tunaita display nini screen. Sasa katika digital multimeter kuna baadhi ya digital multimeter ina kitu kimoja ambacho kinaitwa back, inaitwa backlit LCD screen. Hiyo backlit LCD screen ni nini? Namaanisha nini? Namaanisha kwamba kuna baadhi ya digital multimeter zenyewe kama zenyewe zimesha designiwa kwamba pindi unapoanza kuitumia tu upande wa display screen, yani upande wa display screen yako hii hapa, unakuwa unawaka taa, yani kuna mwanga unakuwa unawaka, unaonesha mwanga. Umeona, ile inakusaidia kufanya kazi kwenye wakati wa giza. Umeona, na huo mwanga huo unazimika tu pale ambapo utakapokuwa umemaliza shughuli za kufanya nini, za kufanya measurement. Kwa hiyo ukizima mita, ukizima tu mita hivi naiona kama faje imezima. Kwa hiyo kuna baadhi ya digital multimeter display screen yake ina kitu ambacho kinachoitwa nini? Ina kitu ambacho kinachoitwa backlit LCD screen. Maana yake kuna mita ambazo zimedesigniwa, yani screen yake inaonyesha mwanga muda wote mpaka pale utakapofanya utakapomaliza kupima. Lakini kuna baadhi ya digital multimeter zingine zenyewe zinakuwa hazina hizo backlit LCD screen. Kwa kinachofanyika inakuwa ina option ya lights button, kwamba kuna button labda ikifika kipindi cha usiku au kipindi kuna giza unataka kupima vipimo vyako, maybe unataka kupima current au voltage au resistance, mshaona, na ukipima vipimo vioni vizuri kwenye screen yako hii, umeona. Kwa hiyo kuna button hiyo, kuna option button hiyo ya mwanga ambayo unaibonyeza, ukiibonyeza ndio unaweza kuona nini vipimo vyako. Kwa mfano kama sisi tukiona hii mita yetu hii, haina hiyo backlit LCD screen, maana yake hata utakapoanza kuiwasha, umeona, utakapoanza kuiwasha haitoi mwanga, umeona. Mwanga ni mpaka mwenyewe kwa ajibonyeze hiyo na ni option ya button ambayo kwenye hii hapa inatumika sana ni hii ya hold. Ukiangalia hii hapa kuna Hold, alafu hapa kuna nini? Kuna symbol kama ya balbu kuonyesha kama nini? Mwanga. Kwa hiyo hii hapa ukihold, umeona ndio inaonyesha nini? Mwanga. Na baada ya muda huwa inafanyaje? Huo mwanga unatoweka, inazima. Umeona paka hapo pale ambapo utakapokuwa umefanya umemaliza, umeiona? Kwa hiyo ni baada ya muda tu. Kwa hiyo ukitaka labda niangalie, unaangalia una rekodi inaonyesha mwanga hata kipindi cha giza, baada ya muda nifanyaje? Unakuta usha rekodi, basi unafanyaje? Mwanga unafanyaje? Unakata kama hivyo. Umeona? Kwa hiyo hiyo ndo kwenye upande wa nini, wa display screen kama part ya kwanza. Part ya pili ni selection knob. Selection knob. Part ya pili ndio hiyo inaitwa selection knob. Selection knob. Hii ndio part ya pili ya digital multimeter. Selection knob. Twende tukaangalia hiyo selection knob. Selection knob ni nini? Hii ni parts ya digital multimeter ambapo inamwezesha mtumiaji kuweza kuchagua electrical quantities unayoitaka. Umeona? Kwa hiyo selection knob inamwezesha mtumiaji kuchagua electrical quantities unayoitaka. Na nikizungumzia electrical quantities kama jinsi nilivyokuambia pale, electrical quantities, electrical quantities, electrical quantities. Electrical quantities mfano wake ndo kama hiyo ni voltage, kuna current, kuna temperature, kuna frequency, kuna resistance, kuna capacitance na kadhalika etc. Kwa hizo ndo electrical nini? Electrical quantities. Kwa hiyo selection knob inakupa urahisi wewe mtumiaji kufanya selection ya electrical quantities unafanyaje unayoitaka. Kwa mfano ukiangalia hii hapa, hii digital multimeter yetu hapo ipo katika off position. Kwa hiyo labda maybe nataka nipime voltage, lakini voltage ya AC. Kwa hiyo ukiangalia hapa, hii hapa ni voltage ya DC. Umeona? Alafu hii hapa ni symbol yake, hii ni voltage ya nini? Ya AC. Sasa nataka nipime ni set nipeleke kwenye voltage, kwenye voltage ya AC ili niweze kupima voltage. Kwa mfano naipeleka. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo nimeselect. Umeshaona? Nimeselect, nimefanya selection, nimechagua quantities ninayoitaka ni voltage hii hapo. Voltage gani? Ya AC. Basi umeona? Na kwenye display screen inakuonyesha kabisa kwamba umeseti kwenye nini? Umeseti kwenye AC. Umeona? AC nini? AC voltage. Umeona kitu kama hicho hapo. Kwa hiyo hii selection knob inakuruhusu wewe kuchagua quantities unayoitaka kuipima. Umeona? Vile vile tena hii selection knob inamwezesha mtumiaji kuweka either manual or auto mode, auto ranging mode. Mshaona? Namaanisha nini? Hapa kuna vitu viwili unatakiwa uvijue. Kuna manual Manual range mode, ranging mode. Alafu kuna auto ranging mode. Kwa hiyo kuna selection knob inamwezesha mtumiaji kuweza kuiweka kwenye manual ranging mode au kwenye auto ranging mode. Mshaona? Kwa hiyo hii selection knob hii, kuna baadhi ya digital multimeter inamsaidia mtumiaji kuweza kuselect option ya range. Mshaona, either uweke kwenye range ya auto au uweke kwenye range ya nini, ya manual. Umeona? Hii manual ranging mode ya mtumiaji anachagua range anayoitaka kwa ajili ya nini, ya kipimo. Kwa mfano kama maybe labda nataka nipime voltage na voltage labda ni ya single phase. Mshaona mpaka hapo? Kwa hiyo mimi itabidi nichague range. Sasa niweke kwenye range gani ili niweze kupima? Mshaona mpaka hapo? Kwa hiyo hiyo range unayochagua unachagua kwa kufanya selection kwa kutumia nini? Kwa kutumia hii selection knob. Mshaona? Ndio unaweka nini? Unaweka range. Kuna baadhi ya digital multimeter. Lakini kwenye digital multimeter hii haina hiyo option ya selection knob kufanya selection ya range. Umeona, unapokuwa unataka kupima nini, kipimo chako. Umeona mpaka hapo? Lakini hii digital multimeter ina option ya auto ranging mode. Umeona? Kwa hiyo auto ranging mode maana yake ya kwamba ni yenyewe ndio inachagua range husika kwa kuzingatia ile input signal automatically. Umeshaona? Kwa maana yake nini? Maana yake kwamba unapokuwa tu umeiwasha, labda nataka nipime AC voltage. Umeshanipata mpaka hapo? Unapokuwa tu umeiwasha tu unataka kupima AC voltage. Yenyewe kama yenyewe ipo katika auto ranging mode, maana yake yenyewe ina set range husika, lakini kwa kuzingatia signal, yaani input signal unayoipima. Kama ni ya single phase, kwa hiyo itazingatia, itaweka range ambayo itakayoendana na hiyo nini, single phase ambayo unataka kuipima. Umeona? Kwa hiyo ukija kuangalia hapa juu, angalia hapa juu. Unaona hapa juu imeandikwa nini? Auto. Hii ni auto ranging. Maana yake yenyewe inajiset, ina set range automatically bila hata kufanya nini, selection. Kwa hiyo kuna baadhi ya digital multimeter lazima ufanye selection ya range, kwamba utachagua aina ya range gani uweze kuitumia. Umeshanipata? Uweze kuitumia kwa kutumia selection nini? Selection knob. Lakini hii ya kwetu haina option ya kutumia nini? Ya kutumia selection knob, ila yenyewe inakuwa ina auto ranging. Yenyewe ni automatic, inajirange kuchagua range husika. Umeona? Kwa hiyo hiyo ndiyo selection knob. Pia tena kwenye selection knob hii, kama selection knob, kuna baadhi ya digital multimeter hii selection knob hii inatumika kuwashia nini? Meter. Yaani labda unataka kupima measurement ya circuit au component. Sasa unataka uiwashe. Basi unaitoa katika off position, unaipeleka sehemu unayotaka wewe, labda ni kwenye DC voltage. Umeona mpaka hapo? Hapo unakuwa umeiwasha, ndio inakuwa imewaka sasa. Unaanza kufanya vipimo vyako. Au unataka kupima kwenye frequency. Umeona? Yaani wewe unavyotaka wewe. Umeshaona? Kwa hiyo hapo unakuwa umeiwasha. Kwa hiyo hii digital multimeter inawashwa kwa kutumia selection nini? Knob. Kwa hiyo selection knob pia inatumika kuwashia nini? Digital multimeter. Lakini kuna digital multimeter haiwashwi kwa kutumia selection knob, bali inawashwa kwa kutumia power button. Kwa hiyo inakuwa na power button, unaipress tu ile power button, meter inafanyaje? Inawaka, unafanya vipimo vyako. Baada ya kuangalia selection knob, twende tukaangalie parts ya tatu, ambayo ni parts ya tatu hii ni button. Buttons. Part ya tatu hiyo ni buttons. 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 Tena tukaangalia hiyo hapo. Hii buttons ni sehemu ya digital multimeter ambayo inamruhusu mtumiaji kufanya selection ya various functions. Maana yake unatumika kuchagua Kazi mbalimbali unazozitaka wewe kwenye nini, kwenye hiyo digital multimeter. Kwa hiyo buttons inakupa ruhusa ya mtumiaji kuchagua kazi mbalimbali. Mshaona? Maybe labda nataka nipime continuity, lakini kipindi napima continuity, endapo ikitokea kama kuna ile complete path ya current kuflow, basi patokee mlio ulie kunijulisha kwamba hapa kuna complete path. Lakini kama mlio haukutokea, maana yake hapa hakuna nini, hakuna complete path, means hakuna continuity. Mshaona mpaka hapo? Kwa hiyo mimi nimechagua, mshaona? Kwa hiyo nimechagua kwamba hiyo button yangu ifanye kazi hiyo. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo button inakuruhusu wewe kuchagua kazi mbalimbali unayoitaka. Umeona? Na buttons ndio hizi. Umeona? Kuna hii button, hii ni ya frequency, ya range, maximum and minimum. Umeona? Kuna rail, kuna mode, kuna hold. Umeona? Hizi ndo nini? Hizi ndo nini? Button zetu. Umeona? Kwa mfano labda nataka nipime continuity. Continuity tunakwenda hapa. Umeona hapa? Hapa ndo kwenye nini? Kwenye continuity hapa. Umeona? Kwa hiyo ukija kuangalia hapo juu, umeona? Sasa hapo continuity hapo. Baada ya hapo labda nataka niweke kwenye mode ya mlio. Una select hapo. Umeona hapa? Hii imekuwekea diodes. Hapo labda maybe unataka kupima kama diodes inafanya kazi. Unapimia hapa hapa. Ehe, nabadilisha tena pale. Umeona? Umeona hapo ukiangalia hapo ni alama ya kengele. Kwa maana yake pakiwa na continuity lazima itafanyaje? Italia. Umeona? Kwa hiyo hapa labda ukiplug hizi nani test leads zako hizi. Alafu labda upime sasa uone. Je, ipo? Umeona? Kwa hiyo umeona? Kwa hiyo tunapima sasa hapo. Ipo? Umeona? Napima hapo. Unasikia hiyo? Unasikia? Maana yake hapo kuna complete path, maana yake continuity nini? Ipo. Mshaona? Kwa hiyo ni nini? Ni kwa sababu mimi nimechagua kazi ninayoitaka, button yangu ifanye kazi gani? Ifanye kazi hiyo. Umeona? Kwa hiyo hiyo ndo nini? Hiyo ndio button. Hiyo tulioiona ni button. Hiyo ndo namba 3 hiyo. Namba 4 na ya mwisho. Ya 4 na ya mwisho. Hii ni hii ya 4 na ya mwisho hii inaitwa ni input jack. Input jack. Input jack. Hii ni input jack. Hii ni nini? Hii input jack ni sehemu ya digital multimeter. Ni sehemu ya digital multimeter ambapo test leads zinakuwa inserted au plugged. Kwamba ile sehemu ambapo test lead unachomekea. Mshaona? Ndio inaitwa nini? Input jack. Kwa hiyo ukiangalia hii digital multimeter yetu hii hapa. Unaona hii? Unaona hii hapa? Unaona hii? Unaona hii hapa? Hizo ndo tunaziita nini? Input jack. Na hizi input jack zipo labeled, wamezilabel kwa kuzingatia kazi inayofanya na pia na ratings. Kwa mfano ukiangalia hii hapa kuna 10 amps. Hii 10 amps kwa hiyo ukiplug hapa au kwa insert test leads yako, labda unataka kupima, hapa unakuwa unapima high current. Mshaona? Ukiangalia hapa kuna milli amp. Hapo unapima ile low current. Umeona? Ukiangalia hapa kuna voltage, kuna resistance, hapa kuna kadiode, kuna haze ya frequency, kuna temperature. Maana yake hapo unapima current, unapima voltage, mshaona? Unapima anode and cathode ya diode, hapo unapima voltage, hapo unapima temperature, hapo unapima nini? Frequency. Kwa hiyo ukiplug hapo unakuwa unapima vyote hivi hapo. Hii hapo ukiangalia hii hapa. Hii hapa inaitwa common jack au unaweza kaita kama ground jack. Hii inapima vipimo vyote. Umeona? Hii inapima vipimo vyote. Kwa hii common jack. Common jack.
Inapima vipimo vyote. Vipimo vyote, kwa mfano temperature, voltage, hiyo lazima, yaani unapokuwa unapima lazima hapo plug hapo. Haya, current, yaani hiyo lazima uplug, resistance, umeona, frequency na kadhalika. Umeona mpaka hapo. Kwa hiyo common jack inapima vipimo vyote. Umeona? Kwa hiyo